Kuja kuazi.
Pia kuhusu taban kumliwaza aliyofiwa ni wajibu wa Waislamu wote kwa ujumla, aliwaziwe, akhafifishiwe, apunguziwe yaliyomfika na hatimaye kidogo apate tahafifu, kwa sababu anaweza kuwa aliyekufa ni kipenzi chake, mtu wa karibu, mme, mke, mtoto.
No.
Kwa hivyo ni muhimu, lakini tunashuhudia katika baadhi ya jamii kwamba pamoja na kuwa wao wamekuja kuhani, bali wanahamia siku tatu nne kukaa katika nyumba ya kilio. Sijui hili pia unazungumzaje, Sheikh Munir?
Hili halijuzu kwa sababu ni kinyume kabisa na sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam inavyotuamuru.
Naam. Naam. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, isna'u li ali Jaafara ta'aman.
Naam.
Walipofiliwa watu wa Jaafar bin Abi Talib, basi kaamuru majirani na waliohusu wawafanyie chakula, kwa sababu wameteremkiwa na msiba ambao umewashughulisha kiasi ya kwamba hawakumbuki hata kutafuta chakula.
Ndio. Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hiyo ndio sunna. Lakini watu wamefanya kinyume, wao wanakwenda kuwakalia wafiwa siku mbili, siku tatu, kula kwao ni pale pale, vyakula asubuhi, mchana, jioni. Hii kwa kweli ni kuongezea msiba juu ya msiba wao. Hili halijuzu kabisa, pamoja na kuwapa dhiki, hawapati kupumzika watu, wamo katika kuandalia, yani wageni wanakuja kwa ajili ya kubaki nao.
Naam, naam. Tukizingatia hapa Sheikh Munir, watu wa mbali, wasafiri ambao wamekuja labda kutoka mbali na wa karibu, sijui hawa na hawa jibu lao ni hilo hilo au kuna tofauti fulani?
Naam. Kwa kweli katika fatwa za mufti wetu mkuu wa Oman, Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, anasema hata mtu aliyotoka mbali ikiwa hana budi ale kwa nyumba ya mfiwa, basi anasema bora asije.
Naam. Allahu akbar.
Bora asije, ikiwa ndo hana budi ile ale pale, bora asije. Anaweza kuazi hata kwa simu, si lazima tuafunge safari je pale kama hana njia nyingine za kupata chakula ila pale.
Subhanallah. Na kuomba tafadhali Sheikh Munir lirudie tena jibu hili.
Naam, mufti wetu mkuu Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah raah anasema ikiwa mtu katoka mbali akawa hana budi ale chakula katika nyumba ya mfiwa, basi bora asije, atoe aza au pole kwa njia ya simu kuliko kuja.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ikiwa anatoka mbali ni vile vile haruhusiwi kwenda kula katika nyumba ya mfiwa.
Allahu akbar. Hapa linakuja swali muhimu sana Sheikh Munir. Baadhi ya familia na hasa tunazungumzia akina mama wamefanya sanduku la aza na michango ya aza, pesa za shughuli mbalimbali za kutimiza haja za aza, au katika siku mwafaka, siku yenyewe ya aza inaanza michango mbalimbali wa watu wa nyumba, jamani, tumefikwa, kuna riali kadha zinahitajika na kadha.
Naam. Naam.
Sijui pia michango kama hii na hizi pesa hali ni tunapozungumzia kuna swali mahsusi siku ya Kiyama, mali zako umezitoa wapi na ukazitumiaje? Sijui hili lina mizani gani katika sheria ya Sheikh Munir?
Naam, naam, naam. Ama ikiwa zinachangwa hizi pesa kwa ajili ya kufanya karamu kwa wanaokuja kuazi, wakapewa chakula wote katika majlisi, basi haifai mchango kama huu, kwa sababu wanasema wenye ilmu kwamba ni kuendeleza bid'a, ni kuendeleza ile bid'a.
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ama ikiwa wanawachangia wale wafio kwa sababu ni mafakiri au kwa sababu ndo wanaonunulia chakula katika siku zile za msiba wao, hilo hapana neno kama ni wao tu.
Ndio. Naam.
Lakini kama ni unachangwa kwa watu wengi, pesa nyingi kwa ajili ya kuweka hiyo karamu kwa wanaokuja kuazi, vile vile halifai, wanasema wenye ilmu, kwa sababu ni kuliendeleza lile ambalo linakwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendeleza bid'a.